Hi, my name is Theo, and I'm part of the Freedom School team that's come here from Sweden.
Habari, jina lake ni Theo. Kwa kweli ni sehemu ya shule ya Uhuru ambao wametoka kutoka kule Sweden.
At our church back home, I'm part of the worship team.
Kwa kweli katika kanisa lake kule nyumbani Sweden yuko katika timu ya kusifu na kuabudu.
We even got to perform some worship yesterday at the what is it called?
Crusade, Crusade.
The crusade.
Yeah.
Yeah.
Pia jana walikuwa katika timu ya kusifu na kuabudu katika mkutano wetu pale.
Yeah, and it was really fun.
Na kweli ilikuwa ni jambo la kupendeza sana.
Although it was a lot of walking.
Kwa kweli ilikuwa ni kutembea na kutembea sana.
We're definitely not used to that in Sweden
Yeah, kwa kweli hata kule Sweden hawajazoea sana hiyo kutembea muda mrefu.
because we don't really walk that much back home.
Kule Sweden wao hawatembei sana.
But it's a really nice change of pace.
Lakini ilikuwa ni jambo zuri la kupendeza.
But it was really fun.
Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kufurahisha pia.
And it was really amazing that a lot of people got to either meet God or be healed in some way.
Na kweli ilikuwa ni jambo la kupendeza, watu walikutana na Mungu na nguvu za Mungu katika maisha yao.
And it was especially exciting for me because I've never seen a demon be removed from a body before.
Na kweli ilikuwa ni jambo la kipekee sana kwangu mimi kwa sababu mimi sijawahi kuona mapepo yakitoka ndani ya mtu.
So that was amazing.
Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa upande wangu mimi. Asante sana. Mungu awabariki.